Jana ikatuambia kwamba hakuna jina lingine ambalo imetupasa kuokolewa kwalo wanadamu isipokuwa jina la Yesu. Haleluya! Na hiyo ndio peke yake jina la kujivunia. Hizo ndizo habari peke yake za kujivunia. Tumesikia taarifa na habari nyingi za kuvunja moyo. Tumesikia taarifa na habari za marais, lakini zinavunja moyo. Lakini kuna taarifa moja ambayo tumebeba jioni ya leo, na ni habari za mfalme wa wafalme, ni habari za mfalme wa utukufu, ni habari za mfalme wa neema, ambao ni simba wa kabila ya Yuda, ambao hubadilisha maisha na akabadilisha hali. Hakuna mahali habari za Yesu zilihubiriwa mambo yakabaki vile yalivyokuwa. Mahali popote habari za Yesu zilihubiriwa, hali zilibadilika. Mahali popote habari za Yesu zilihubiriwa, hali zilibadilika. Magonjwa yaliondoka, watu walifunguliwa, watu walitiika moyo, watu waliinuliwa, anga zilibadilika. Na hata hapa jioni ya leo zitabadilika na jina la Yesu. Sema amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda Yesu kwa sababu manabii na mitume wote walipoaga, sijaona mahali wakiwekewa saina, lakini Yesu immediately aliposhikwa na kusulubiwa, dunia yote ilitetemeka.
Ndio. Yes.
Wakatengeneza kibao, wakasikia haijatosha, wakamfuata wafalme na wakuu, wakamuuliza eti wewe ndiwe mfalme? Akamwambia umesema, wewe ndiwe unanena. Haikuwatosha, wakaenda kwa karakana, wakatangaza, wakaweka kibao, mfalme wa Wayahudi, ili kila apitaye asome. Hiyo haikutosha kumthibitisha kwamba kuwa yeye ni Mungu. Maandiko yananiambia ya kwamba alipofika saa 9 akaingia na Mungu akiwa mbinguni, akamwambia naikabidhi roho yangu mikononi mwako. Hii naikabidhi roho yangu mikononi mwako inamaanisha ya kwamba hataichukua tena. Lakini wale wengine walipokufa walikufa na wakazindikizwa, hawakuweza kuichukua tena. Na baada ya siku ya tatu, bila kuitwa na mtu, bila kuombewa na nabii, bila kuombewa na mtume, ilipofika majira yake ya unabii kutimia, ambaye alitangaza ya kwamba jengo hili nitalijenga kwa siku 3 na siku 3. Ilipotimia hiyo siku, bila kuombewa na mtu, bila kuitwa na mtu, kukawa na tetemeko, ardhi ikatetemeka, ardhi ikatetemeka, ulimwengu ukatetemeka, moto wakasema kweli ni mwana wa Mungu. Shughuli za duniani zote zikasimama, wakuu wakashangaa. Ninasikia kuzimu kukiwa kuna sheka, roho zilizokufa hata za kina Daudi, za kina Suleimani, zikamwona Yesu, zikamwona Yesu, mfu wa kwanza aliyetoka kaburini, aliyeacha mauti asipoitwa, kwa nguvu na uwezo wa mbingu akatembea na akajitokeza kwa manabii, akajitokeza kwa mitume, akajitokeza akidhihirisha alama zake, akawaambia ni mimi ninayeishi. Akawaambia njooni munifuate. Akawakusanya, akawaambia leo ninapaa, mkiniona na nitarudi. Ndio maana huwa tunahubiri Yesu na nguvu, kwa sababu tunaamini mambo matano ndani ya Yesu. Kitu cha kwanza, aliacha mbingu akaja. Come on. Wale wengine wote waliumbwa. Nisikilize vizuri. Kuna kitu huwa hatujaelewa na hatujabainisha katika manabii na mitume na Yesu Kristo. Manabii wote waliumbwa. Walipitia workshop ya modeling ya Jehova, lakini Yesu hakuumbwa. Alikuwa uumbaji, yeye ndio kansela wa uumbaji. Come on. Hallelujah. Hallelujah. Tunamhubiri Yesu na nguvu kwa sababu ni Mungu. Walipotambua hivyo, kina Yakobo Jua asiyemhitaji Yesu. Nisikilize vizuri. Kila mwanadamu chini ya jua anamhitaji Kristo Yesu. Na leo nataka nikupeleke pole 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 mpaka tukutane na Yesu. Sema amina. Si yule Yesu wa Shakahola wa kufisha watu, hapana, kupitia neno la uzima la Mungu.
Yes.
Sema amina. Listen to me carefully. In planet Earth, we are different, each and everyone.
Amen.
In education levels, in financial stability, kulingana na maumbile.
Yes. Yes.
But there is one thing that we share in common in planet Earth is the need of Jesus.
Yes. Amen.
When it comes to this, there is no rich, there is no poor, the beauty and the handsome, the learned and unlearned.
Uh-huh. Yes. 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 Yes.
We all need Jesus. Shout hallelujah. We all need Jesus. Hallelujah.
Amen.
Even religions are just families. But at the end of the day, there will be no Buddha, there will be no Muslim, there will be no Christians.
Yes.
We need Jesus. We all need Jesus. Shout amen. That is the only need that we have in common.
Amen.
Hilo ndilo hitaji ambayo tajiri aliye Nyali anahitaji, masikini aliye Bombolulu anahitaji, msomi aliye university anahitaji, ale ambaye hakusoma yuko Mijikenda anahitaji. We all need Jesus. And when we get Jesus, life is worthy living. Tunapopata Yesu, maisha yako salama. Tunapopata Yesu, amani inaingia maishani. Tunapopata Yesu, kila kitu kinakuwa shwari.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Mtu mmoja alikuwa na shida, akapatana na rafiki mmoja
Amina.
na akamwambia ya kwamba rafiki huyu akamwambia kwamba naona uko na shida na mimi nitakusaidia.
Uh-huh. Uh-huh.
Nimetokea mahali kuzuri kwenye kila kitu, na watu wamekutenga, watu wamekuona hufai, lakini mimi nakupenda ulivyo, nitakusaidia.
Ndio. Mhm. Mm. Amen.
Nisikilize vizuri. Na akamwachia address za kule ambao ni kwake, na akawa anamtumia msaada kidogo.
Amen. Amen.
Akamwambia nitakushikilia mpaka ile siku utawezeshwa kufika kwetu, na utakapofika kwangu kule utasaidika milele.
Amen. Uh-huh. Amen.
Nisikilize vizuri. Na katika ule msaada kidogo anatumia katika maisha yake ya starehe, akasahau ya kwamba kuna conditions ambayo rafiki alimwachia.
Ndio. Ehe.
Ule msaada kidogo anapoupata, anaenda katika wale marafiki wa zamani wa ulevini, akaenda kustarehe, kufanya starehe na zile fedha kidogo alizopata.
Ehe. Ndio. Ehe.
Katika zile mazingira, address zikapotelea kule, lakini moyo wake ukataabika sana.
Ehe. Ndio.
Akasema kwamba nitapataje kuzipata zile address za kumfikia yule rafiki?
Ehe.
Na akatoa safari siku moja, kwa sababu moyo wake ulidhamini yule rafiki, kwa sababu moyo wake ulipenda yule rafiki.
Ndio. Amen.
Akatoa safari yake akasema, nina hamu ya kumuona yule rafiki yangu ambaye nilimpoteza, kwa sababu yeye peke yake ndiye ananielewa, yeye peke yake ndiye ananipenda vile nilivyo, yeye peke yake.
Amen. Amen. Amina.
Katika harakati ya kutafuta, anapokutana na mtu akamwambia, nina rafiki yangu namtafuta, lakini maelezo ya kumwelekeza kwa rafiki yanamtatanisha, hajafikia rafiki.
Ndio. Ehe. Amen.
Anakutana na mwingine, anamuuliza habari za yule rafiki, anamwambia kwamba anaweza kuwa ni mtu fulani kulingana na maelezo.
Amen.
Anasikia inamtatanisha, akazunguka mpaka akachoka, akafika mahali akalala bila matumaini.
Amen.
Alipolala kidogo, kuamuka akakutana na posta ambayo imeandikwa anwani fulani.
Amen.
Alipoiangalia akakumbuka ile adresi aliyoandikiwa, akasema hii anwani inafanana na ile adresi niliyokuwa nayo.
Amen. Ndio.
Akasoma kile kibao kimeandikwa Aro, akakumbuka mji ulioandikwa, akajua ule mji ndio huo, akajikokota mavumbi, akaamuka, akachukua mizigo yake, akafuata kile kibao, akaenda katika ule mji.
Amen. Yes. Ehe. Ehe. Amen.
Alipofika akakutana na yule rafiki, akafurahi na akatabasamu, shida zake na machozi yake Maisha yake yakabadilika.
Hey.
Hiyo ndiyo posti kielekezo nimeleta jioni ya leo. Katika mji huu kuna posta ambayo inatuelekeza katika rafiki ambaye anatupenda vile tulivyo, na huyo rafiki peke yake ni Yesu. Na ile posti ambayo inatuelekeza ni neno ambalo ninalihubiri jioni ya leo. Hiyo ndio inatuelekeza kwa rafiki mwema. Wale wengine wanaweza wakakuacha, wale wengine kaka wanaweza wakakutenga, lakini rafiki Yesu huyo ni wa milele, anakupenda vile ulivyo. Wakati mwingine tumepoteza anwani, wakati mwingine tumepoteza yale maelekezo. Tunaposikiza manabii sikia kuchanganyikiwa, tunaposikiza mitume wakati mwingine tunakorogeka, lakini nimekuja tuna ujumbe. Kuna posti ambayo itakupoteza, ambayo ni neno la Mungu linakuelekeza kwa rafiki huyu ambayo ni Yesu Kristo.
Amina.
Nina.
Amen.
Alipomwona yule rafiki akamkumbatia pamoja na uchafu wake, akamwambia, nimekutana na marafiki wengi tangu tutengane, lakini hawakuweza kunielewa, hawakuweza kunifahamu, hawakuweza kunipokea jinsi nilivyo, lakini wewe ndiwe rafiki kuanzia sasa, nataka nikae na wewe.
Hey. Amen. Ndio. Amen. Nina. Amen. Amen.
Wewe ndiwe rafiki kuanzia sasa, nataka nidumu na wewe. Kuna mtu Yesu anasema naye ili ufanye uamuzi jioni ya leo, umwambie tu Yesu, ni wewe rafiki, nataka kubaki na wewe.
Amina.
Hawa wa duniani wanaweza wakakusaliti. Nilisema ya kwamba hawa wa duniani wana mwisho wao. Utategemea mganga, kesho utapata kuna matanga huko kwake watu wanalia. Utategemea nabii, kesho atakufa, utamchangia pia na yeye. Come on, lakini kuna rafiki mmoja ambaye ana mwisho, anaishi milele, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye hawezi akakusaliti, hawezi akachoka na wewe, hako na wewe milele yote. Sema amina. Praise the name of Jesus.
Amen.
So the topic of our message tonight is that humanity need of salvation.
Amen.
Uhitaji wa wokovu kwa mwanadamu.
Amen.
Amen.
Nimesema wanadamu wote tunahitaji wokovu.
Amen.
Haijalishi unatokea dini gani, haijalishi umesoma kufika wapi,
Amen.
Amen.
haijalishi umeumbwa kimurembo namna gani, lakini sote tunahitaji wokovu.
Amina.
Amen.
Na ukipata wokovu mambo yanakuwa shwari.
Amen.
Let's start the book of Hebrews chapter 9 verse 27. Hebrews chapter 9 verse 27.
Amen.
Matthew chapter 7 verse 13. Waebrania mlango ule wa 9 na mstari wa 27. Barikiwa sana na ukuje uokoke, wacha kunitaita pastor hapo.
Amen.
27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Nisikilize vizuri.
Amen.
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
Amen. Amen.
Matthew chapter 7 verse 13. Matthew chapter 7 verse 13. Kama umefika sema amen.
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 Mathayo 7 mstari wa 13.
Amen.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Amen.
Amen.
Nalibariki neno lako Mungu wa mbinguni ambalo limeinuliwa zaidi ya majina yako yote.
Ndio Bwana. Oh yes.
Nalibariki roho na moyo ambao umeandalika jioni ya leo kupokea neno lako.
Ndio Bwana.
Asante kwa sababu neno hili linabadilisha mtu na linamvuta karibu na wewe na kukaa ndani yako siku zote za maisha yake.
Ndio Yesu. Yes.
Asante kwa sababu Roho Mungu umetenda kazi ya ajabu. Kwa Yesu Kristo tumeomba kuamini na hata kushukuru.
Asante Bwana.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Nimesema ya kwamba tumepoteza direction kutoka kitambo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hata nyumbani mtoto wako akifanya makosa, hata ukamwadhibu, kabla hajakubali kwamba amekosea, atahisi anaonewa.
Amen.
Haujanielewa vizuri? Hata kule nyumbani tunakolea watoto wetu, akifanya makosa, asipolielewa kosa na asipokubali makosa, hata ukimwadhibu, ukimrekebisha, ataona unamuonea.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ninafundisha jioni ya leo ni kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tu wa Mungu na tumali ya Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vitu tunapaswa tuelewe.
Amen.
Kuna vitu ambazo hatuwezi tukakimbia.
Amina.
Tu kazi ya mikono ya Mungu.
Amen.
Haijalishi dini, haijalishi kabila, sote tu kazi ya mikono ya Mungu.
Yes. Ndio. Amen.
Tumeumbwa kwa mfano wake, tumali yake Mungu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapumua pumzi ya Mungu ya kukopeshwa.
Yes.
Akaamuka asubuhi akaswitch off, hakuna cha kukataa, utaenda kwake.
Hey, hey. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu tumali yake.
Amen.
Na kutokea kitambo tumeikosea njia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile sura ya Mungu tumeipoteza kama wanadamu, tukafuata njia ambayo sio.
Ndio. Mm.
Haleluya.
Amen.
Tukatoka katika mausia ya Mungu, tukatoka katika njia ya Mungu, lakini siku zote Mungu anatufuatilia ili aturegeshe.
Ndio. Yes. Yes.
Na ndio maana ametuma manabii tokea mwanzo na akamtuma Yesu, na hata sasa manabii na mitume wanaendelea, na ndio maana tuko hapa ili tuweze kurudi katika njia.
Amen. Yes. Amen.
Na kurudi katika njia si kutoa fungu la kumi.
Amen. Amina.
Kurudi katika njia si kuimbaji, si kuselebuka vile tunaselebuka hapa.
Amen. Ah, amen.
Kurudi katika njia si kutoa dhabihu kubwa.
Ndio.
Kurudi katika njia si kuhubiri vile ninavyohubiri.
Amen.
Unaweza kuhubiri na ukakosea njia, lakini kurudi katika njia ni kumpokea Yesu Kristo akae ndani yako nawe ukae ndani yake, ili uweze kuwa na sehemu katika uzima wa milele.
Ndio. Yes. Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fikifikia hapo, hata na mimi huwa vinanipa hofu, kwa sababu hata na siku hiyo manabii watakataliwa mlangoni, hata na siku hiyo mitume watakataliwa mlangoni.
Ah. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Watakataliwa vipi? Kwa sababu hakuingia katika uzima wa milele si mahubiri, si kutoa mapepo, si kuomba kwa lugha, ni kumpokea Yesu Kristo, ni kutambua ya kwamba aliacha utukufu akaja kunifia kwa ajili ya dhambi zangu, akaturudisha katika njia, tukawa na ushirika na Mungu, tukaishi maisha matakatifu, tukaweza kuishinda dhambi, tukaweza kuishinda dhambi, tukaweza kushinda ulimwengu na tukaingia katika uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Amen. Amina. Amen. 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 Ndio. Amen. Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa kazi yako unafanyia wewe unashangaa. Sema amen.
Amen.
Ama ni injili imekuteka. Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We need to come back to the road. Na ndio maana nimetumia mfano wa rafiki huyu.
Yes.
Aliachiwa anwani na akaambiwa tunza.
Ndio.
Hallelujah. Tunapokuwa hapa duniani ni msaada kidogo tunapewa, msaada wa pumzi, msaada wa afya nzuri, msaada wa hipsi.
Ndio. Yes. Yes.
Hey.
Ah.
Lakini msaada huo utumie kumfurahisha mwenye anwani. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msaada tunaopewa tukiwa hapa duniani ni sehemu ya kile ambacho Mungu ako nacho. Msaada tunaopewa wa kupumua, hipsi nzuri, kifua kikubwa, nguvu na afya, urembo ni msaada ambao tunapewa, na vitu hivi vyote vinahitajika ili tuvitumie kumfurahisha rafiki mwema ambaye ni Yesu Kristo, ili kwamba tutakapokutana naye na tutakapoingia kwake tutafurahia kikamilifu milele na milele. Praise the name of Jesus.
Amina.
Na maandiko yameniambia kama vile alivyokufa mara moja Yesu Kristo.
Amen.
Nimesema nitahubiri tena na tena kwa sababu kuna mahali tumepotoka na lazima turudi katika njia walipotokea manabii, kwa sababu najua kuna watu baadhi yetu tunaposikia neno jioni ya leo, wakisikia agano jipya sema hayo ni mambo ya Wakristo.
Amen.
Hakuna mambo ya Wakristo.
Amen.
Manabii walipotokea tokea mwanzo walitusongeza kwa Mungu, lakini hawakutufikisha kwa Mungu.
Yes.
Walitumia vitu kutusongeza, lakini hawatukufikisha kwa Mungu.
Wasikie vizuri.
Amen.
Ulipotea.
Mathayo 13.
Hatuko Waebrania 9:27 hapo.
Waebrania 9:27 inasema hivi: na kama vile watu
Tusikie vizuri. Yes. Na soma vizuri.
wanavyowekewa kuwa samahani, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja.
Soma vizuri. Sikiza, tulia kwa kwanza, twende utaratibu. Na kama vile watu wamewekewa, awe ni msomi, awe ni mrembo, ni mzee wa mtaa, ni rais, ni gavana, wamewekewa kufa.
Amina. Amen. Ndio. Yes. Amen.
Yaani kufa ni lazima.
Amen.
Labda yule anaweza epuka kifo ni mimi tu, kwa sababu ya kupenda Yesu nikaenda kama Enoko, lakini hata na mimi nitakufa.
Amen.
Lakini tofauti, sikiza, tofauti yangu na wewe ambaye una Yesu, wewe utakufa, mimi nitalala,
Amina.
Amen.
ili baadaye niamke tena niendelee na maisha.
Kweli. Amina.
Sijui kama nalala ama wanakufa.
Wanalala.
Unajuaje? Sema wewe unalala, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama vile wanadamu wote wamewekewa kufa.
Amen. Amen.
Na hii si ndio shida. Yaani unapaswa uweke kwa akili ya kujua ya kwamba kila siku unapoishi, kesho kuna uwezekano wa kufa.
Amina.
Amen.
Halo?
Yes.
Na shida si kufa.
Ndio.
Shida ni mahali utaenda baada ya kufa. Na hiyo ndio tumekuja tutengeneze, ili hata kifo akija hauna wasiwasi, ili hata kifo akija hautaogopa, ili hata kifo akija hautashtuka.
Amen. Amen. Amina. Yes. Ndio.
Mitume waliojua kule waendako walisema ya kwamba tumepiga vita vilivyo vizuri, tumelinda imani, saa ya kufa imekuja.
Ndio. Amina. Yes.
Yaani haogopi, anafurahia, anasema kuishi kwangu ni faida, kufa kwangu ni faida na kuishi ni mazao, kwa sababu haogopi kifo.
Ehe. Amen. Amen. Amen.
Ni nini kitakufanya usiogope kifo?
Yes.
Ni kuwa na Yesu maishani mwako, kwa sababu yeye ndiye uzima, hata baada ya kifo utaishi.
Yes. Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Kwa hivyo tumewekewa kufa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Naweza hubiri leo, kesho ukasikia siko, lakini sifi, nitahubiri injili mpaka maisha yanikatae.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini imewekwa hiyo, kila mwanadamu lazima ionje.
Ndio.
Na nikupe mfano mzuri wa kujua kila siku unaifanyia mazoezi. Katika kitanda chako unapokula sima na kushiba, utajigeuza ujigeuze, lakini mwisho wa siku lazima utajinyoosha uangalie juu, ukumbushwe ya kwamba huku ndiko ujako.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Kwa hivyo unahitaji Yesu kwa sababu tuko katika barabara na tumebeba mwili wa kufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, utakapokufa utaenda wapi mpendwa?
Ehe. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumekuja tutengeneze hatima baada ya kufa uende mahali pazuri.
Yes. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na baada ya kufa hukumu.
Na baada ya kufa hukumu.
Amen.
Ikifika hapo, wacha niende polepole ili usikie.
Amen.
Na baada ya kufa hukumu.
Amen.
Nimetazama na nikafanya uchunguzi katika mazishi ya matajiri na masikini, katika mazishi ya wasomi na wasiosoma,
Uh-huh. Uh-huh.
Amen.
katika mazishi ya watu warembo na hata sura mbovu.
Ndio.
Nikafanya ujuzi, nikajiambia ya kwamba vitu vyote huwa vinabaki nyuma.
Ndio.
Amen.
Manyumba yatabaki nyuma, pesa zitabaki nyuma.
Kweli.
Amen.
Come on.
Eh.
Hata mke mzuri utamwacha nyuma.
Hapo.
Na nilisema cha ajabu, akiwa hapo mazishini analia hii, anaangalia yule brother, anajua nitaendelea na maisha. Haleluya. Vinabaki nyuma. Lakini nikajiambia kuna kitu kimoja ambayo hakiwezi kibaki nyuma, huwa kinakufuata hapo kaburini, huwa kinatembea pamoja na wewe, ni matendo yako mwanadamu.
Amina. Amen.
Matendo hayatabaki nyuma, yatakufuata hapo ulipo, na hata ukifufuka yatakuwa pamoja na wewe ili yakuhukumu.
Ndio. Amen. Ah.
Sema amen.
Amina.
Na baada ya kufa hukumu.
Ah. Ndio.
Amen.
Kitu cha pili unapaswa uweke kwa akili yako ni kwamba kuna siku moja nitasimama mbele ya kiti cha hukumu, nitoe hesabu ya Kazi yangu, nitoe hesabu ya matendo yangu, nitoe hesabu ya kazi niliyofanya nikiwa duniani.
Ah. Amen. Ndio. Amina.
Lakini ya kupendeza na ya kufurahisha ni kwamba kama utatembea na Yesu, kama umeishi na Yesu, kama umemwishia Kristo, hata hautahofu utakaposimama mbele ya kiti cha hukumu, kwa sababu kazi zako zitakuwa zimepimwa na zitapata thawabu, ambaye thawabu yake ni furaha ya milele, ambaye thawabu yake ni uzima.
Eh. Ndio. Ndio. Amina. Yes. Amen. Ah. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen. Ah.
Kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue
Kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja
sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi,
azichukue dhambi za watu wengi,
atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao
atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao.
kwa wokovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Kristo akishatolewa mara dhabihu mara moja.
Moja. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Dhabihu mara moja, hakuna dhabihu nyingine duniani.
Amina.
Yes.
Kristo alishatolewa mara moja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na atarudi sasa.
Amen. Yes.
Akirudi, hii nimekwambia ndio tofauti ya Kristo na manabii na mitume wengine, kwa sababu atarudi.
Amen.
Hata Waislamu ndugu zetu wanajua ya kwamba Nabii Isa ndiye nabii anakuja kuhukumu ulimwengu.
Mm.
Hiyo inatosha peke yake.
Amen. Amina.
Akamona alikuja.
Ah. Yes.
Nilisema tunaamini mambo matano, kwamba alikuja, akafa, akafufuka,
Uh-huh. Uh-huh. Ndio. Ndio.
Amen. Amina.
Amen.
akasulubiwa,
Yes.
Ndio.
akafa, akafufuka, akaenda na atarudi.
Yes. Ndio. Amina. Aha.
Yes.
Hiyo ndio inatufanya tuwe na nguvu na tuwe na tumaini.
Amen.
Alishatolewa mara moja, hakuna dhabihu nyingine, na kurudi kwake atarudi wakitazamia hao wasio na dhambi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mwanadamu atawezaje kuishi katika dhambi? Ni kukaa tu ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Huwa ninasema ya kwamba kuna msemo hapa duniani unasema kuishi kwingi kuona mengi, na ukitembea sana utajua mambo mengi, na hakuna mwanadamu yeyote ameishi miaka mingi kuliko shetani.
Kweli. Ndio.
Hakuna mwanadamu amejua sehemu nyingi kuliko shetani. Kwa hivyo hakuna mzee ana uwezo wa kushinda shetani, hakuna mama ana uwezo wa kushinda shetani.
Amen. Ndio.
Kile kinatusaidia kushinda dhambi na kushinda shetani ni kukaa ndani ya Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo huyo ndiye nakutangazia jioni ya leo, ukikaa ndani yake utashinda ulimwengu, utashinda dhambi na utaingia mbinguni salama na utafurahia pamoja na Kristo milele.
Amen. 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 Ah, yeah.
Haleluya.
Amina.
Mathayo 7:13 anasema ingieni katika mlango uliye mwembamba. Haleluya.
Amen.
This is a call to everyone. This is a call to men and women.
Amina.
Ingieni katika mlango uliye mwembamba.
Amen.
Nimekuambia kuna vitu vinanipatia hofu kila siku inapoitwa leo.
Amen.
Ingieni, huyo ni Yesu anaongea.
Amina.
Ingieni katika mlango uliye mwembamba, maana njia ni pana iendayo upotevuni, na wengi wameiendea.
Yes. Eh. Yes. Eh.
Hata kuna wengi wako makanisani lakini wako kwa njia pana.
Ndio.
Ah, come on. Kuna wengine tunahubiri na bado tuko katika njia pana.
Amina. Amen.
Kuna viongozi wa dini ambao tumekwama katika njia pana. Na ndio maana unasikia pasta fulani ni shoga, unasikia shekhe fulani amebaka vijana, kwa sababu njia ni pana, kwa sababu kumeharibika.
Amina. Eh. Aya. Eh. Kweli.
Juzi nilikuwa na rafiki yangu Muislamu akaniambia, pasta, unaona tunaelekea wapi?
Eh.
Kwa sababu ukipita hivi unasikia shekhe amefanya, ukiangalia kwa taarifa pasta amefanya.
Ndio.
Nikamwambia usihofu mpendwa, kila kipo ni maandiko yanatimia, lakini nenda katika mlango ulio mwembamba.
Yes. Amina.
Akaniuliza mlango mwembamba, njia nyembamba ni ipi?
Amen.
Nikamwambia hakuna tumaini lingine bila Yesu.
Amina.
Akaniambia ikifika hapo kwa Yesu rafiki, tunaachana.
Yes.
Haleluya! Lakini Yesu anasema ingieni katika mlango uliye mwembamba, kwa sababu njia ni pana ambayo wengi wameiendea, nayo njia pana inaelekea upotevuni.
Amina. Eh. Amen. Amina. Yes.
Haleluya! Lakini kuna njia imesonga, nayo ni nyembamba, na ni wachache watakaoiendea, ni wachache watakaoingia.
Amen. Yes. Amina. Amen.
Saa hii ningekuwa niko hapa ninapiga disco, kila mtu na rumba, kwa uwanja ungekuwa umejaa, hata kama unapigwa faini ya 1000.
Amen. Yes. Ah. Kweli.
Amen.
Halo,
Amen.
Amina.
ningekuwa hapa ni rumba tumeseti spika huku, hata kama kiingilio ni 1000.
Eh. Eh.
Yeah?
Amina.
Singoje Sinema hivi karibuni hapa, alafu tulipishe 200 200, utaona huku kumejaa.
Sema.
Amina.
Haleluya. Lakini kwa sababu njia ni nyembamba na tena imesonga na ni wachache watakaoiendea.
Amen. Hey. Ndio.
Lakini ashukuriwe Mungu jioni ya leo kwa sababu umekuwa mmoja wao hao wachache watakaoendea katika hiyo barabara, watakaoendea katika hiyo njia ambao ni nyembamba.
Yes. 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 Yeah. Ah, amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo nyembamba ambayo imesonga, wakati mwingine unasikia vaa mavazi marefu na uko na misuli mizuri ya kuonyesha onyesha, ni nyembamba imesonga tu.
Mm. Mm. Amina. Ah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Unajua wadada wako na matatizo mengi sana. Akiwa na msuli mzuri wa box unaitwa sports legs, alafu mwambie vaa nguo ndefu, anasikia pastor bwana, ile kanisa lako.
Mm. Uh-huh.
Anaenda kule ambao njia ni pana, ambao anaweza vaa mini skirt na kiketi msururu uko katikati hivi, na mhubiri anasema tu haidhuru, njoo vile ulivyo, njoo vile ulivyo.
Amen. Uh. Amina.
Yesu anakuita hakuna.
Yes.
Yesu anakuita vile ulivyo, lakini ukishaingia ubadilike.
Ah. Amen. Good.
Jamani, mbona hapa muitiki nimeangusha?
Amen.
Amen. Mbona hivi habari kwanza linafika huko, ni njia nyembamba hii, na lazima tukubali kusongamana hapo katikati ili tufike uzimani.
Amina. Yes. Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Njia nyembamba na imesonga, biashara iendiendi, faida ni kidogo.
Eh. Ah.
Mhubiri anakuambia jamani, achana na ushirikina.
Ah.
Na unajua ukienda kwa babu kesho wateja wanakuja.
Mm.
Yaani nilishangaa,
Mhm. Amina.
kuna rafiki yangu pale Marikiti anauza maji baridi.
Ah.
Haleluya.
Amen.
Na tulikutanishwa na Yesu akiwa amefika mwisho, anauza maji baridi na kuna baridi, lakini watu wanapanga foleni wakinywa maji.
Ndio. Uh-huh.
Nikataka kujua siri, akaniambia pastor, sababu ni rafiki.
Ndio.
Nikamuuliza, mbona watu kwako wanapanga foleni na kunanyesha bwana, na huku kwingine hata watu wameweka kula ndani?
Amen.
Akaniambia pastor, niko na siri ambayo nimebeba, sijaweza kushiriki na mtu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa wewe nitakusimulia kwa sababu hiyo siri imenifikisha ukutani na mateso.
Mm. Ndio.
Watu unaona wamepanga foleni.
Uh-huh.
Akanionyesha kitu kimening'inia hapo. Wanabiashara mupo?
Amen.
Akanionyesha kitu kimening'inia hapo. Yaani ikienda hivi ikirudi hivi inaita Nicholas, inamupa kiu akunywe maji.
Amen. Eh.
Si huyu ni yule Nicholas wa Marikiti.
Amina.
Sema amen. Haleluya. Yaani ikienda hivi ikirudi hivi inaita watu.
Amen. Uh-huh. Hey.
Lakini akaniambia, sikiza nikwambie mhubiri, mashida nilionayo hapa kwa watu walio Marikiti wakiniangalia vile nauza hizi vitu, wanajua maisha yangu ni mazuri, lakini nikifika jioni mtoto ameanguka na kifafa, nikifika jioni mama mkwe amevunjika mguu, nikifika jioni, yani hii pesa huwa haitulii.
Eh. Eh. Ndio. Eh. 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 Eh.
Nikifika jioni mganga akataka nikarenew ilizi, yani sipumui, ni mahali nimefika, nahitaji kuachana na hizi vitu, nimutegemee Mungu.
Eh. Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninasemaje? Huku kwa Mungu kunaonekana vitu haviendiendi, lakini hivyo ndivyo vinavyoenda.
Eh.
Huku kwa Mungu vinaonekana vimechelewa.
Amina. Hey. Kweli.
We, si uniruhusu nikwambie?
Eh. Sema.
Haleluya.
Ndio.
Nikakutana na binti nikamhubiria pale.
Eh.
Akaniambia basi subiri niende naje sasa hivi tuendelee na injili, hubiria hawa.
Amen.
Nikashangaa huyu mshirika anaenda wapi na vile alikuwa amesikiza neno.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akapiga kona ya nyumba nyingine. Unajua tunazijua, huwa sipendi kutaja taja nisije nikakugonga ukakimbia ukaacha injili.
Amen.
Akaingia pale na baada ya dakika 30 amekuja ananukia perfume tofauti na ile amekuwa ananukia nikimhubiria.
Eh.
Ati pastor ulisikiaje?
Amina.
Nilisikia kwa sababu niko na pua.
Eh.
Sema amen.
Sema.
Nikamuuliza kumeendaje? Akaniambia pastor, maisha haya bila kujisaidia Mungu hakusaidii.
Eh. Eh. Eh.
Nikamwambia sikuelewi ndugu. Akaniambia pastor, lakini shida nitakuja kwa maombi.
Amina.
Nikamwambia usije kwa maombi, tuongee hapa hapa umevianzia.
Amen.
Akaniambia hapa unapotuona tumejipanga hivi, tumebeba dawa ambazo mume akipita pale, yaani hata kama umsomi, hata kama ulioa jana umetoka honeymoon, ukimwangalia yule binti si huyu, ni yule wa kule.
Mm. Hey. Hey. Ah ah. Amen.
Ukimwangalia hivi lazima utaenda kujua habari zake. Na ukijua habari zake anakupigisha vichochoro viwili, dakika 15 ashamalizana na wewe na amechukua 1000 ile ulikuwa upeleke nyumbani.
Amen. Eh. Hey. Shindwe.
Halo?
Amen.
Si shindwa, ni kushika Yesu.
Amen.
Haleluya. Akaniambia lakini maumivu ya moyo ni kwamba vitu hivi tunavyovifanya kwanza hatuvipendi.
Amina. Uh-huh. Kweli.
Vitu hivi Mungu kwa sababu lipo neno la uzima linaturegesha katika uzima. Lipo neno la Mungu linaturegesha katika direction ya sawa. Lipo neno la Mungu linaturegesha kwa Mungu. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Na hiyo ndiyo Yesu anaitana jioni ya leo.
Amina.
Ndiyo njia iliyo nyembamba Yesu.
Ndio.
Ndiyo njia mlango ulio mwembamba Yesu.
Yes.
Ndiyo njia iliyosonga Yesu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuacha ulevi jamani, kuingia hapa kwa Yesu ni njia iliyosonga. Kuacha wasichana jamani, mademo, kuingia kwa Yesu ni njia iliyosonga.
Amina.
Come on, haleluya. Jamani, vijana tunaweza kutembelea katika hii njia. Hawa wa hapa kwangu wameamua kuitembelea hiyo njia nyembamba. Ninawaambia hapa hakuna demo mpaka ifike majira ya kuoa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu njia imesonga na ni nyembamba. Na wakaniambia tutaitembelea, tunataka uzima.
Amina. Ah.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nimesema rafiki akatafuta, akatafuta, akasikia kama anapotoka.
Amen.
Kwa sababu injili imekaa kama imekorogeka. Injili zimekuja za kila aina. Injili zimekuja za vitambaa. Injili zimekuja za mafuta.
Amina.
Injili zimekuja za kila aina, za makaa.
Amen.
Injili zimekuja za kila, tunasikia kama tumepotoka. Lakini nataka nikuambie kuna njia bado inatuelekeza, ambao ni ili neno la Mungu, ambao ni neno la toba, ambao ni neno la toba, ambao ni neno la uzima, bado linatuelekeza kisawasawa, linaturegesha kwa Mungu wetu, linaturegesha katika upendo, linaturegesha katika uzima, linaturegesha katika amani, linaturegesha katika ushindi, linaturegesha katika uhuru. Neno la Mungu la kweli ambao ni Yesu Kristo. Sema amen.
Amen. Ah.
Jioni ya leo
Amen.
nataka turudi tu katika hii njia.
Amen.
Huyu rafiki anatutamani.
Ndio.
Huyu rafiki ametupa msaada.
Amen.
Huyu rafiki anatusaidia kila siku.
Amen.
Na hata sasa anatusaidia.
Amen.
Lakini anataka tumufikie kikamilifu.
Amen.
Tukishamfikia kikamilifu, tutasaidika milele.
Ndio.
Tutapona kikamilifu.
Amen.
Tutafunguliwa kikamilifu.
Amen.
Biashara zitasimama kikamilifu.
Amen.
Hataki atusaidie tukiwa mbali. Anataka tusaidie tukiwa pamoja na yeye. Anataka tusaidie. Ni rafiki Yesu. Anakuita jioni ya leo. Hapo ulipo anasema njoo, vile ulivyo nitakukumbatia, vile ulivyo nitakusaidia. Huenda watu wamekukataa, huenda kwamba umefika mwisho. Anakuita jioni ya leo, njoo ufike kwake. Mateso yanakoma, kilio kinaondoka, huzuni unaisha, magonjwa yanapita. Rafiki huyu ni mwema na ako na uwezo wa kukusaidia. Njoo akusaidie jioni ya leo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
He is a good friend.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
One thing I know about this friend, the reason as to why he died, his arms open, is that he may embrace us.
Yes. Yes.
Hujanisikia vizuri?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
In his death, he died his arms open.
Amen.
Amen.
Alikufa msalabani mikono yake ikiwa imekunjuka, ameinyosha pande zote, ikiwakilisha pembe nne za upepo, akiwa ako tayari kukumbatia mtu yeyote atakayeamini msalaba, akiwa tayari kukumbatia mtu yeyote ambaye ataamini kazi ya msalabani, akiwa tayari kukumbatia.
Amen. Amen. Amina. Amen. Ndio. Yes. Amen.
Haijalishi umepitia mateso gani, haijalishi una shida gani, as long as uko tayari kumwendea na kumwamini, hata kukumbatia.
Ndio.
Mateso yako yatayaondoa, magonjwa yako atayaondoa, dhiki zako ataziondoa, kilio chako ataondoa, huzuni ataondoa, biashara ataibariki, afya ataibariki, na itakuwa ni amani kwako.
Amen.
Jioni ya leo nasema nisongelee.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Ili kwamba wote watakaompokea, haleluya,
Amen.
Amen.
hawataangamia bali wafanye nini?
Wawe na uzima wa milele.
Wawe na uzima wa milele.
Amen.
Anakuita jioni ya leo.
Amina.
Simama pale ulipo.
Amen.
katika jina la Yesu.
Amen.
Nataka tuombe pamoja kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Tupate wimbo mmoja wa kuabudu. Unapoinua moyo wako na unashawishi, unapoinua mikono yako na ukashawishi moyo wako kumwambia Bwana, jioni ya leo ndiwe rafiki ninayetaka. Ukiwa mzee, ukiwa mama, mahali pote ulipo, kwa biashara, katika nyumba, mwambie tu niko hapa na kuhitaji jioni ya leo. Nahitaji msaada wako, nahitaji kutembea pamoja nawe, nahitaji msaada wako jioni ya leo katika jina la Yesu. We worship you, Jesus.
Moyo wangu wakutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza, Mungu wa uzima, Mungu wa uzima. Moyo wangu wakutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza, Mungu wa uzima. Moyo wangu wakutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza, Mungu wa uzima.
Thank you, Jesus. Thank you each and every soul that is ready to receive you tonight, Lord. Have your way in the lives of your people. In the mighty name of Jesus.
Moyo
Tukiwa tunaimba wimbo, sogea tu karibu.
wakutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza, Mungu wa uzima.
Sogea tu karibu kwa mikono yako juu. Inulie Yesu mikono yako. Inua tu mikono yako, mwambie Mungu nakutamani. Mwambie Yesu nakutamani jioni ya leo.
Hata kama mambo ni magumu,
Yes, Lord, we worship you. We give you praise. Inua mikono yako zaidi ya kichwa chako. Sogea tu karibu. Chukua tu hatua moja mbili. Inua mikono yako juu. Unaweza ukasonga ukavuka tu hapa. Ukainua tu mikono yako ili tukuunganisha ule umoja. Tusimame tu hapa tuvi. Inua mikono yetu tuabudu pamoja. Inua tu mikono yako juu. Zaidi ya kichwa chako, endelea na kumwomba Bwana. Endelea na kumwabudu Bwana. Endelea na kumwabudu Yesu. Endelea tu na kumwambia Yesu nakuhitaji. Endelea na kumwambia tunatamani msaada wako maishani mwangu. Endelea tu na kumwambia Yesu nakutamani. Nahitaji Bwana neema yako ikanisaidie. Nahitaji neema yako ikanibebe, neema yako. Nahitaji neema yako ikanibebe. Mwambie tu Yesu, natamani msaada wako. Ulisaidia wengi, natamani kwamba ukanisaidia na mimi. Mwambie tunatamani msaada wako. Nimejua jioni ya leo katika jina la Yesu kuna njia ambayo inaelekea uzimani.
Kutamani,
Wakati mwingine tumepotea njia, lakini tunarudi kwako jioni ya leo kwa jina la Yesu.
najua wewe uzima.
Tunatamani wema wako, tunatamani uzuri wako, tunatamani ukuu wako, tunatamani kibali chako, tunatamani neema yako Mungu, tunatamani msaada wako, tunatamani msaada wako. Mwambie tu Jehova, natamani kusaidiwa na wewe. Ulisaidia watu wengi, uliongoza wengi, nami naomba kuongozwa na wewe, nami naomba kusaidiwa na wewe, nami naomba kutegemezwa na wewe, nami naomba kusaidiwa na wewe. Inua mikono yako juu zaidi ya kichwa chako, endelea kuomba lolote unatamani kwa huyu Mungu. Anaweza akalitenda, ana uwezo, nguvu, anaregesha vitu vilivyopotea. Endelea tu kumwambia jioni ya leo, ninatamani hii njia, ninatamani hii njia ambayo inaelekea katika uzima. Ninatamani hii njia ambayo inaweza kufanya biashara ikawa na uzima. Ninatamani hii njia. Wakati mwingine tumepoteza direction, wakati mwingine tumepoteza direction, but tonight, Lord, we need to walk in your direction that we may get your favor. We need to walk in your direction that your sufficient grace be upon our lives. We need to walk in your direction in the mighty name of Jesus. Tunakuhitaji jioni ya leo. Mwambie tu Bwana, ninakuhitaji, ninatamani msaada wako Yesu. Ukasema ya kwamba hakuna mtu awezaye kukufuata Mungu usipomsaidia. Yesu, tunahitaji kusaidiwa na wewe. Angalia watu hawa Jehova.
Kuinulia mikono yao. Angalia mama huyu, angalia mzee huyu, katika biashara na hata kwa nyumba. Bwana, wamesikia sauti yako jioni ya leo, na kuna mmoja anasema ya kwamba ndiwe ninakuhitaji rafiki mwema, ndiwe ninahitaji kufika kwako. Nimepitia marafiki wengi, wengine wamenivunja moyo, nimekuwa na marafiki wengi, wengi wamenisaliti, lakini leo nimesikia rafiki wa kudumu. Leo nimesikia rafiki anayefungua. Leo nimempata rafiki anayeponya, ambaye ananipenda vile nilivyo, ambaye ni wewe Yesu. Nami nimekusogelea kwa jina la Yesu. Ninatangaza Rabii, wewe uliye rafiki mwema, neema yako Adonai ikaachiliwe juu ya watu hawa. Neema yako Yesu, neema ya amani, neema ya ushindi, neema ya kibali, neema ya upenyo ikaachiliwe Bwana, neema ya uzima na iachilia jioni ya leo ndani ya mama huyu, ndani ya mzee huyu, na achilia neema. Inua mikono yako juu.
Asante Bwana.
When we are in the presence of God, unexpected happens. When Jesus is present, when Jesus is present, when Jesus is present, Yesu akiwepo, Yesu rafiki mwema akiwepo, amani inadhihirika. Anashughulika kwa ajili ya mahitaji yako, anashughulika kwa ajili ya kipawa chako, anashughulika kwa ajili ya maono yako, anashughulika kwa ajili ya ndoto yako, anashughulika kwa ajili ya uzao wako, anashughulika kwa ajili ya kazi yako. Mwambie tu ninakuhitaji, mwambie ninakutamani. Yes, it is happening when his presence is present. Kila kitu kinapatikana, uzima unapatikana, neema inapatikana, amani inapatikana, urejesho unapatikana. Ninatangaza jioni ya leo kwa jina la Yesu, neema yako Mwokozi, neema yako Mungu ikaachiliwe juu ya mama katika jina la Yesu. Neema ya kuitembelea ile njia iliyo nyembamba, na nena neema ya urejesho ikadhihirike Bwana katika jina la Yesu. Mbingu ikaachilie nguvu za mahuduma kupaa viwango na viwango. I pray tonight in the mighty name of Jesus that your presence, mighty God, be released, mighty Father, to deliver Jehovah every soul, mighty God, from every captivity. In the mighty name of Jesus, I release your presence and your power in the name of Jesus. Let it deliver from every captivity, from every captivity. Let you be delivered in the name of Jesus. Let you be delivered. Let you be delivered from every captivity in the name of Jesus. In the name of Jesus, through the power of Jesus, let you be delivered in the name of Jesus. Let the arms of Jesus embrace you tonight. In the mighty name of Jesus, I release the grace of Jesus upon your life. I release the grace of Jesus upon your life.
Yes.
I release the grace of Jesus. The blood that was shed on the cross. Ikanene mema juu ya maisha yako. Ikanene kibali. Ikanene ukuu wa Mungu. Ikanene urejesho. Ikanene ukombozi. Katika jina la Yesu. Ukatakasike na ukasimamishwe katika njia hiyo iliyo nyembamba ambayo inaelekea uzimani. Kila roho ya giza ndani ya maisha yako ninaikemea kwa jina la Yesu. Toka ndani yake. Shetani hauna uwezo, shetani hauna mamlaka juu ya nafsi hii, juu ya nafsi hii, juu ya mwili huu. Hauna uwezo, hauna nguvu. Ninakuamuru, ninakuamuru, achilia mwanadamu, achilia mwanadamu, achilia maisha haya, achilia ndoto hii, achilia hatima hii, achilia nyota hii, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia neema ya Yesu ndani ya maisha yako.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Naachilia neema ya Yesu.
Oh yes.
Kilichofungwa ninafungua.
Kwa jina la Yesu.
Kilichofungwa ninafungua.
Funguliwe.
Kilichofungwa ninafungua. Kilichofungwa ninafungua. Kilichofungwa ninafungua. Kilichofungwa ninafungua. Ninafungua maisha yako. Ninafungua hatima yako. Ninafungua ndoto yako. Ninafungua ndoto yako. Ninafungua huduma yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nakubariki kwa baraka za Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Oh yes.
Thank you, mighty Father.
Yes.
Thank you, Jesus. Raise up your hands.
Thank you, Jesus.
Inua tu mikono.
Yesu, wewe umejaa neema.
Ndiyo Bwana.
Hii ni mbegu uliyochagua tokea mwanzo, kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, ili mwanadamu akutumikie na akuishie, na moyo wake unakutamani zaidi ya vitu vyote.
Oh Yesu. Ndio. Oh Yesu. Ndiyo Bwana.
Nami nimetangaza kwa jina la Yesu, neema yako Mungu ikaachiliwe maishani mwake, nguvu zako Mungu zikaachiliwe maishani mwake, nguvu zako Mungu zikaachiliwe maishani mwake.
Yes. Kwa jina la Yesu. Jina lako Ndiyo Bwana.
Neema ya kusimama na kushinda majaribu ninaiachilia juu yako jioni ya leo, kila dhoruba na kila mawimbi ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu ninatangaza neema ya kushinda, ninatangaza neema ya kushinda, ninatangaza neema ya kushinda, ninatangaza neema ya kushinda katika jina la Yesu.
Oh. Jina la Yesu. Yes. Ndio. Ndio. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Mighty name of Yes.
Ninaachilia baraka ya Mungu ambayo ichangamani na huzuni, ambayo ichangamani na huzuni, ambayo ichangamani na majuto, naiachilia maishani mwako katika jina la Yesu.
Oh. Oh yes. Ndio. Ndio Bwana. Jina la Yesu. Yes.
Mikono ikabarikiwe, chochote itakachoshika, mikono ikabarikiwe, mikono ikabarikiwe.
Barikiwe. Yes. Barikiwe. Oh.
Mwanadamu akaitwe heri, aingiapo na atokapo akaitwe heri, jamii yake ikasaidiwe katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Ndio. Yes. Ndio. Jina la Yesu.
Chochote kilichoibiwa na shetani maishani mwake, na nena urejesho, na nena neema, na nena neema, na nena neema, na achilia neema.
Oh. Rejesho. Rejesho. Kwa jina la Yesu. Yes. Mighty name of Ndio.
Kazi za shetani ndani ya maisha yako ninaziharibu, ninaziangamiza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ndio. Yes. Kabisa. Jina la Yesu.
Hazina uwezo, hazina mamlaka, hazina nguvu.
Ndio. Jina la Yesu. Yes.
Kila maagano yote ya kuzimu ninayavunja kwa jina la Yesu.
Oh. Kuja. Yes. Kuja.
Kila mikataba yote ninaivunja kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kuja. Yes.
Agano la Kristo Yesu likanene mema ndani ya maisha yako, likanene upya wa maisha katika jina la Yesu, likanene upya wa maisha, likanene upya wa maisha, likanene upya wa maisha kuanzia jioni ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Ndio Bwana. Yes. Kwa jina la Oh Yesu. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Yes. Ndio. Name of Jesus.
Inua mkono wako juu. Kuna mtu nasikia moyo wako umeamini jioni ya leo, unasema ya kwamba hapa ndipo ninatamani kutembelea katika barabara iliyo ya sawa. Omba ombi hili nyuma yangu jioni ya leo kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ukiwa katika nyumba yako, ukiwa katika biashara, nimekuambia maisha haya hayafai kitu pasipo na Yesu.
Bwana Yesu,
Heri kumpa Yesu maisha yako. Mwambie Bwana Yesu, nimekuja kwako jioni ya leo, nimesongelea kwako, nimesongelea kwako kwa moyo wangu, ninaamini ya kwamba ulikuja na ukasulubiwa kwa ajili ya dhambi zangu, ukafa msalabani ili niokolewe.
Bwana Yesu, nimekuja kwako jioni ya leo, nimesogea kwako, nimesongelea kwako kwa moyo wangu, ninaamini ya kwamba ulikuja na ukasulubiwa kwa ajili ya dhambi zangu, ukafa msalabani ili niokolewe.
Siku ya tatu ukaishinda mauti na unaishi milele na utarudi tena ili kuhukumu ulimwengu.
Siku ya tatu ukaishinda mauti na unaishi na utarudi ili kuhukumu ulimwengu.
Nami jioni ya leo kwa moyo wangu nimekuamini, kwa kinywa changu nimekukiri wewe ni Bwana juu ya mabwana, wewe ni Mungu juu ya miungu, wewe ni mtawala juu ya watawala.
Nami jioni ya leo kwa moyo wangu nimekuamini, kwa kinywa changu nimekukiri kwamba wewe ni juu ya mabwana, wewe ni Mungu juu ya miungu, wewe ni mtawala juu ya watawala.
Katika jina la Yesu, futa jina langu kutoka kwa kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Katika jina la Yesu, futa jina langu kutoka kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kitabu cha uzima wa milele.
Nami ninatangaza kuanzia leo nimekuwa kiumbe kipya na nimekuwa murithi sawasawa na ahadi ya Mungu.
Nami ninatangaza kuanzia leo kuwa kiumbe kipya na nimekuwa mrithi sawa na ahadi ya wewe shetani, jioni ya leo, kuanzia sasa hauna mamlaka, hauna uwezo juu ya maisha yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya kazi yangu, juu ya maono yangu, jina la Yesu, mimi niko huru katika jina la Yesu.
Wewe shetani, jioni ya leo, kuanzia sasa hauna mamlaka, hauna uwezo juu ya maisha yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya kazi yangu, juu ya maono yangu, kwa jina la Yesu mimi niko huru katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunisaidia na kunibariki kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kunisaidia kunibariki kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Inua mikono yako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa mama huyu,
Ndiyo Bwana.
moyo wake unakupenda,
Oh yes.
maisha yake na kuinulia leo
Ndiyo Bwana.
Yanahitaji msaada wako.
Ndio Yesu.
Biashara yake inakuhitaji,
Oh Yesu.
nyumba yake inakuhitaji.
Ndio Bwana.
Nami ninatangaza neema yako Kristo Yesu, ambao hufanya vitu vikaishi, ambao hufanya maisha yakafanikiwa, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Katika jina la Yesu.
Biashara ambao ni tamanio la moyo wake, ili kwamba ikasaidiwe na wewe, natangaza msaada wako, maisha yake yakategemezwe na wewe, nyumba yake na jamii yake ikategemezwe na wewe.
Ndio Bwana. Oh Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Ndio Bwana.
Kila vituko vyote vya shetani ninavikemea jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Jina la Yesu. Yes.
Roho ya kulemaza biashara, roho ya kufilisika katika jina la Yesu ninakukemea jioni ya leo, toka ndani ya maisha haya katika jina la Yesu.
Ndio. Uweke katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Roho ya kufilisisha biashara, roho ya kufilisisha biashara ninakukemea jioni ya leo, kwa kuwa Mungu amesema ya kwamba hatabariki kazi ya mikono.
Ndio. Ndio. Jina la Yesu.
Tangaza jioni ya leo, kazi ya mikono hii ikabarikiwe, kazi ya mikono hii ikabarikiwe. Ninatangaza ya kwamba mama huyu hatafanya biashara ya hasara kuanzia jioni ya leo. Natangaza mbingu zilizo juu yake zikawe wazi, zikaachilie umande katika jina la Yesu. Natangaza kibali, natangaza neema kwa jina la Yesu. Fedha iliyofungwa ninaifungua kwa jina la Yesu.
Ndio.
Fedha iliyofungwa ninaifungua kwa jina la Yesu. Fedha iliyofungwa ninaifungua kwa jina la Yesu. Ninaifungua kwa mikono ya wachawi, kwa mikono ya waganga, ninaifungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kilichoandikwa jina lako natangaza kikukujie jioni ya leo, kikukujie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hii biashara ninaifungua ikawe ushuhuda, hii maisha ninaifungua na jamii iliyotoka ndani yake ninaifungua ikawe ushuhuda katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bariki mikono hii,
Ndio Bwana.
bariki mikono hii katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Oh Yesu.
Ibarikiwe mikono hii, pesa yote ya katika mikono hii ikawe imetakasika na pesa zikatulie katika mikono hii.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Afanye biashara na imsaidie na isaidie watoto wake.
Ndio Bwana.
Afanye biashara na afanye kazi yako Mungu la Yesu.
Oh Yesu. Ndio Bwana.
Ninatangaza kwa mamlaka ya kiungu hakuna kwa jina la Yesu uliye na nguvu juu yako.
Yes. Ndio.
Vituko vya waganga na washirikina havina uwezo kinyume chako.
Oh Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo
Ndio Bwana.
katika jina la Yesu Kristo natangaza baraka yako Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndani ya mwanadamu katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio Bwana. Oh Yesu. Yes.
Asante na Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya huduma hii, ndoto na maono haya.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Mwanadamu huyu mtumishi wako, nanena neema yako na
Yes. Ndio. Yes.
kutumikia tofauti na mbalimbali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio Bwana. Yes.
Every spirit of stagnancy spiritually, I bind it and I rest it down under my feet.
Yes. The mighty name of Jesus.
The mighty name of Jesus.
Yes.
Anga yako natangaza ikawe na upenyo kila saa na kila majira katika jina la Yesu Kristo, ukapenye na ukafaulu na ukafanikiwa kiroho na kiasili katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. Yes.
Neema ya Mwokozi Yesu ikakusongeze hatua, ikakusongeze hatua, ishara, miujiza na maajabu zikitendeka katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa sababu tamanio la moyo unakutana nalo na unalitimiza katika jina la Yesu.
Yes. Ndio Bwana. Jina la Yesu.
Thank you mighty God. Inua mikono yako juu, usichoke kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nanena neema yako juu ya watu wako Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Nanena kibali hata huko kwa biashara, huko kando, inua mikono yako katika jina la Yesu. Watu hawa jioni ya leo, Mungu wangu na Baba yangu, ninawaombea, ninawaombea amani, ninawaombea upenyo, ninawaombea kibali, ninawaombea neema, ninawaombea urejesho wako kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu. Oh yes. Yes.
Maisha yao yaka experience nguvu zako kila wakati na kila saa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Yes. Ndio.
Asiye na amani, ninaachilia amani jioni ya leo.
Yes.
Aliye mgonjwa, ninatangaza uzima katika jina la Yesu.
Ndio.
Mahali popote alipo, ninatuma neno la uponyaji, ninatuma neno la uponyaji, ninatuma neno la uponyaji, ninatuma neno la tumaini katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Ndio Bwana. Yes. Jina la Yesu. Yes.
Aliye chini ninatangaza kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Jina la Yesu.
Asiye na tumaini na nena tumaini.
Oh.
Jamii ambayo inakuhitaji, mama anayekuamini kwa ajili ya karo, hata kwa ajili ya watoto, mzee anakuamini kwa ajili ya kazi, ninatangaza kazi ikapatikane katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Baada ya mkutano huu kazi ipatikane.
Yes.
Baada ya mkutano huu uponyaji unadhihirika, uzima unadhihirika.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Natangaza watu wa mji huu katika jina la Yesu hawatahangaika, hawatafinyiliwa na mapepo, hawatahangaishwa na maroho ya kuzimu kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Yes. Jina la Yesu.
Ninatangaza nguvu zako Yesu zikawakalie Jehova, wazee kwa wamama, vijana kwa watoto, katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu.
Roho wa uzima ukawahudumie katika ndoto.
Oh. Yes.
Yesu kawahudumie katika maono yao.
Ndio. Jina la Yesu.
Yesu kawahudumie katika malazi yao.
Ndio.
Roho wa Mungu kawahudumie, ukanene pamoja nao.
Jina la Yesu. Oh. Yes.
Vipawa vilivyofungwa na vifungua jioni ya leo, karama zilizofungwa na zifungua jioni ya leo katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu.
Mji umebeba manabii wa kweli katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Yes.
Ninawafungua waliko katika jina la Yesu.
Oh. Yes.
Mji umebeba wahuduma, umebeba wanabiashara wakubwa, ninawafungua mahali waliko
Wako huru. Jina la Yesu. Funguliwe. Yes.
kwa jina la Yesu.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Kila ufalme unenao kinyume na ufalme wako Mungu, ninauangusha jioni ya leo.
Ndio. Anguke. Kwa jina la Yesu. Angusha.
Kila ufalme wa washirikina, kila ufalme wachawi ufinyiliao watu, ugandamizao watu, nimetangaza kama nabii, zote zimeanguka.
Kwa jina la Yesu. Oh. Ndio. Ashinde. Angushe. Kwa jina la Yesu. Ndio. Yes.
Wakuu wa giza hili wote wameanguka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Watu wa Mungu wako huru, wamama wako huru, wazee wako huru, vijana wako huru, watoto wako huru kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Oh. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Neema yako Mungu ikadhihirike maishani mwao,
Ndio Bwana. Katika jina la Yesu.
ndoa za watu wako zikapate amani,
Kwa jina la Yesu.
biashara zikaflow vizuri, zinazokutegemea Mungu hazitaona ukame, hawatalia uchumi wa Kenya, bali watasema Mungu ametusaidia, watasema Mungu ametukumbuka, watasema Mungu ametuinua.
Kwa jina la Yesu. Yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Oh Yesu. Ndio Bwana. Ndio.
Walindwe na wahifadhiwe chini ya mabawa yako Jehova.
Oh Yesu.
Asante kwa sababu umetenda mema, asante kwa sababu umetusaidia, asante kwa sababu umetuponya, asante kwa sababu umetuokoa kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako.
Ndio. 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 Oh Yesu.
Wahuduma Bwana tunaotenda kazi pamoja nao wabarikiwe na wazidishiwe neema na kibali ya kuhudumu katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Jina la Yesu. Ndio Bwana.
Waimbaji wainuliwe viwango vingine, mitume wainuliwe viwango vingine, wainjilisti wazidi kupandishwa, waombezi wazidi kujazwa, na kila mmoja akalindwe na akahifadhiwe na akazidi kujazwa kiu na njaa kwa ajili ya kukutumikia wewe Mungu wa kweli katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Yes. Ndio. Ndio Bwana.
Na sasa tunapokamilisha, anga hii nimeifunga kwa damu ya Yesu Kristo, anga hii nimeizingira na ukuta wa moto, nikitangaza ya kwamba kazi za shetani hazina uwezo, kwa kuwa kazi za Yesu zimetawala.
Yes. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh Yesu. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu. Ndio. Amina.
Tunapokutana siku ya kesho, neema yako Mungu ikazidi kuwa juu yetu.
Oh Yesu. Ndio. Jina la Yesu.
Wanaosafiri Mfalme kwa magari walindwe, wanaoelekea manyumbani kwa miguu walindwe, wawe ni salama katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Yes. Kwa jina la Yesu. Ndio. Oh.
Na siku ya kesho ukuu wako ukadhihirike na jina lako likatukuzwe, na ni kwa jina la Yesu Kristo lenye uwezo na mamlaka tumeomba, tumeamini, imetendeka.
Jina la Yesu. Ndio. Ndio Bwana. Ndio.
Na mtu mmoja anayeamini aseme,
Amen.
na mtu mmoja aseme, na Tuseme, wanabiashara tuseme, wapendwa tuseme, sema Jesus, say Jesus, say Jesus.
Amen. Amen. Amina. Amen. Jesus. Jesus. Jesus.
We give you glory and we honor you kwa kuwa yote umetenda kwa sifa na utukufu wa jina lako.
Oh, Jehovah.
In Jesus' name we pray.
Ndio.
Amen.
Amen.
God bless you so much. Thank you for your humble hearts.
Amina. Yes.
We give you all the grace, the grace of Jesus Christ, we release it upon your lives. Mwambie jirani, ya jana na leo ni kionjo.
Ya jana na leo.
Ya jana na leo ni kionjo.
Si unaona vile wanabiashara wazuri wametulia. Mwambie ya jana na leo ni kionjo.
Amina.
Ya jana na leo ni kionjo.
Kesho ndio movie yenyewe.
Kesho ndio movie yenyewe.
Amina.
Ah, si useme kwa nguvu. Kesho ndio mambo yenyewe.
Kesho ndio movie yenyewe. Amina.
Kesho ndio mambo yenyewe.
Ndio mambo yenyewe.
Kilichoshindikana
Kilichoshindikana.
Kilichoshindikana kinawezekana.
kinawezekana. Mwambie jirani usikose.
Usikose.
Mwambie jirani usikose.
Usikose jirani.
Usikose.
Basi njoo na mgonjwa, njoo na mtu aliyelemewa, njoo na mtu aliyeshindwa, alika rafiki.
Amina. Amen. Amen.
Kesho tuko hapa na ndio tunakamilisha, tunatamatisha kabla hatujaendelea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wiki hiyo ya Pasaka tutakuwa pale maeneo ya Kisimani. Naamini Mungu aliye wa rehema atatusikia mvua. Mungu wetu anatupenda sana.
Amina.
Hiyo wiki ya Pasaka tutakuwa pale Kisimani,
Amen.
Ai.
tutahubiri Injili na Yesu atatubariki. Lakini kesho tukutane hapa na Mungu atatutenda mema.
Amen.
God bless you abundantly.
Amen.
Mukawe na usingizi wa amani, mukamuone Mungu kwa njia kuu na ya ajabu, in Jesus mighty name.
Amen. Amen.